Yo, ni Umoja TV, tuko hapa Tegeta Nyuki. Tuko na MZEE wa BWAX mtaani wanasema gari shawaka. Niambie mwanangu.
Kama kawaida baba.
Fresh.
Oya oya.
Bana sasa hivi unakimbiza sana mwanangu, uongo.
Mchaka mchaka.
Gari shawaka. Muda unazungumza na sasa hivi ni time yako MZEE wa BWAX. Watu wanakuzungumzia sana mtaani, unapiga show nyingi sana na mambo yanaenda. Sanamu la Michelini, hebu tuambie limeleta matokeo gani kwako?
Alimeleta matokeo makubwa. Kwanza limefanya mapinduzi, ushanisema ni ngoma moja kubwa sana. Ushanisoma ni hiti, imefanya mambo makubwa sana. Show nyingi, ushanisoma connection imezidi kuongezeka hivyo yani.
Tunaona umedokezea hapo stejini kidogo kisulisuli.
Ya.
What's going on mzee?
Hiyo ndio ngoma mpya, ndio habari ya mjini kwa sasa.
Umetisha. Hiyo tutegemee lini?
Hiyo boy ishatoka mtaani ndio inatamba sasa hivi. Baada ya Sanamu la Michelini, Kisulisuli ndio habari ya mjini sasa hivi.
Ah, kweli mzee.
Yeah.
Nimeona uko zaidi karibu na Harmonize. Hujafikiria labda ufanye naye ngoma yoyote kwenye ya Singeli?
Ya, mipango hiyo ipo, mambo mazuri yataki haraka. Yeah.
So nini kinaendelea mpaka sasa hivi?
Eh?
Nini kinaendelea katika hiyo mipango na nini?
Mipango hiyo ipo, ushanisoma mdogo mdogo, mipango suni tu mtasikia makolabo makubwa tu, sio Harmonize, wasanii wakubwa kibao tu hapa hapa nchini kwetu.
Mipango yako zaidi 2019 ndio imeisha hivi, tunaingia 2020. MZEE wa BWAX kajipangaje na mashabiki zake wategemee nini zaidi kutoka kwake?
Wategemee mambo mazuri, nimejipanga kiukweli, ushanisoma bwana. Nimejipanga na nahakikisha mziki wa Singeli na upeleka international MZEE wa BWAX.
Kweli?
Yeah, serious.
Kweli mzee?
Live bila chenga.
International 2020.
2020. Yeah, Singeli International MZEE wa BWAX, mtoto wa nje ya ndoa ndo nitaipeperusha bendera.
Ah, hiyo kesho kutwa tu.
Yeah, mapema tu mzee baba.
Au sio?
Yeah.
Ah, fresh mwanangu, sisi tunaaminia sana.
Bye, shukrani.
Ah, poa.
Poa.